Mipango thabiti imewekwa ya kumpa mkono wa buriani mwendazake gavana wa kaunti ya Nyeri Wahome Gakuru. Hii ni kulingana na magavana pamoja na viongozi wa serikali kuu na ile ya kaunti ambao wametangaza kuwa kamati mbalimbali zimebuniwa za kushughulikia mazishi ya kiongozi huyo shupavu na mwenye hekima.
We have set up a national committee which I will be co-chairing with CS Mucheru, with several members, committee members, between 12 and 15. There will also be another committee at the county level, which will be co-chaired by Senator Maina and Deputy Governor Mutahi Kahiga.
Tarehe 18 imetengwa baada ya kufanya mashauriano kutokana na mwanawe Wahome ambaye ni mtahiniwa wa mtihani wa kitaifa KCSE katika shule ya upili ya wavulana ya Alliance.
One of the children is actually undergoing exams at this moment, so we can't push things too fast.
And what I'm beseeching you, whereas we may not be able to do much with the social media, I'm appealing to you, can we try to be sensitive to the family in the reporting?
Wakiongea mapema hii leo, viongozi hao aidha wamewataka Wakenya kujiepusha kwa kutoa habari nyeti kuhusiana na kifo cha gavana huyo. Wamesema kuwa ipo haja kwa kuzingatia hisia za familia mwendazake. Gavana wa kaunti ya Taita Taveta Granton Samboja vilevile alituma risala zake za rambirambi.
Tentative dates for and timing for church service will be announced in due course. There are still consultations with the family to finally agree on where the church service will be held both in Nairobi and Nyeri, and that information is going to be communicated in due time.
Gavana Gakuru alifariki kwenye ajali ya barabarani katika eneo la Kibati akielekea kwenye mahojiano katika mojawapo ya vyombo vya habari hapa nchini Kenya kabla ya gari lake aina ya Mercedes Benz kupoteza mwelekeo. Kwa sasa mamlaka ya usafiri na usalama barabarani NTSA imeshtumu dereva wa gavana Wahome na kutaka kukamatwa kwa tuhuma za kuendesha gari kwa kiwango cha kasi.
Na at the look of thing kuna a lot of mix up. Jambo la kwanza ni hii gari pande ile imepigwa na kule iliangukia na ikalalia railway guard, ilikuwa ni pande ya kiongozi. So tunajiuliza, was this driver competent? Jambo lingine tumegundua ni kwamba hili gari kiongozi alikuwa amekaa mbele, the front seat, na front seat inakuwaga ya co-driver of the driver. Kwa hivyo mlinzi wake akikaa mbele sio kumchunga tu. Jambo lile lingine ningetaka kusema ni kwamba hii gari lazima iwe ilikuwa very high speed.
Kulingana na katiba, iwapo gavana anaaga dunia, kujiuzulu au kupatikana na hatia, bila shaka naibu wake atachukua hatamu yake. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.
I don't know who is the Kiswahili governor here today. Murutu is too close.